Baada ya tukio la mwaka 1912 kuzama kwa meli kubwa duniani maarufu kama Titanic, Januari ya 27 ya mwaka 2024, meli kubwa nyingine iling'oa nanga Miami, Florida, ikielekea Caribbean, ambapo meli hii ilikuwa na ukubwa mara 5 zaidi ya ule wa meli ya Titanic. Meli hii iliyopewa jina la Icon of the Sea, unapoitazama waweza dhani ni mji unaoelea baharini kutokana na vile ilivyoundwa kwa ubunifu wa hali ya juu, ikiwa na mabwawa ya kuogelea yapatayo 7, migahawa 40, maporomoko ya maji, maeneo kwa ajili ya vinywaji, bila kusahau maeneo maalum kwa ajili ya kustarehe na kupumzika. The Icon of the Sea iliundwa na kampuni ya Turku ya nchini Finland, ikigharimu kiasi cha dola za Marekani bilioni 2, ikiwa na jumla ya vipande 20 vinavyotenganisha eneo moja hadi lingine, mfano wa orofa, ambapo inakadiriwa kubeba idadi ya watu 7600 hadi 8000. Meli hii inayomilikiwa na kampuni ya Royal Caribbean Group ina urefu wa miguu 1200 sawa na mita 365, uzito wa tani za ujazo 250,800, pamoja na mfumo wa gesi asili unaotumika kuchakata umeme kwa ajili ya matumizi ya meli yote. Na hii ndiyo The Icon of the Sea, meli ya kifahari zaidi duniani iliyovunja rekodi kutokana na ukubwa wake. Ninaitwa John Paulo, nikukaribishe tena katika familia hii kubwa kwa kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa ukipata makala mbalimbali na ninaamini kwa pamoja tutafurahi.